Mzee Shayo. Mzee Shayo yuko fit. Dakika 3.
Haya, mmeambiwa mnyamaze. Mungu wangu. Shikamoo. Mungu ameniona. Leo mama tumeingia ofisi moja. Tupo ofisi moja. Mungu akubariki sana. Umesikia hiyo nyimbo watu wanasema nyamazeni watu wote. Jamani, unajua nyimbo za zamani watu walikuwa wanatoa utaratibu, watu wanyamaze, biti inapiga, inaenda, baadaye ndo msanii anakuja kuimba. Lakini sasa hivi yani kina Harmonize wametupa matatizo, yani mziki unaanza hapo hapo, biti inaanza na hapo hapo nani studio. Yani utasikia tu Konde Boy hapo hapo. Haya, kichekesho hicho Mheshimiwa Rais ni kwa ajili ya wanamuziki. Unajua, nikwambie tu kweli, yani ulivyoteuliwa baada ya baba yetu yule kwenda, tukasema jamani, Mungu wangu. Ukaja ukaojua pale ukasema aliyesimama hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikasema chuma hichi. Chuma kimeinuka. Sijakaa sijatulia, nimeshangaa pap, nimeenda Dodoma masaa matatu. Yaani na bandika maharage Dodoma, naenda kufuata samaki feri. Narudi Dodoma tunakula nyumbani. Acheni. Watu wa nani hata wanafanya kazi nzuri sana. Unajua zamani mama alikuwa anabaki nyumbani, anaenda baba kazini, mama anabaki. Na wanakuambia empty mind is the devil workshop. Mama anabaki tu nyumbani. Lakini sasa hivi mnafanya kazi nzuri sana. Mama anaenda kazini na baba anaenda kazini. Yaani unaingiza huku na huku. Kazi inaendelea, mnaingiza huku na huku. Mambo ya kumwacha mama nyumbani kama makochi haiko. Tumepunguza hata issue za umbea. Umbea umepungua sasa hivi, watu wako busy, wamama wako busy. Na wanasema eti duniani wanawake ni wambea. Mimi nakataa. Wanaume ni wambea na wanawake ni wambea. Tofauti tu ni presentation. Wanawake wana present umbea kama breaking news. Shosti zilifikia hivi punde na kuambia baba Hadija si anatoka na dada yake wa kazi. Jamani. We, na nakwambia huyo mama mwenyewe nyumba yeye anatoka na mlinzi, amezaa mtoto amefanana naye. Wanaume wao ni kama fact of life, utasikia, unajua Juma vitu vingine ni kama fact maisha. Yule jamaa amezaa na usigeli. Sijui anafikiria nini, lakini mwisho wa siku inakuhusu nini kama sio umbea? Na unajua umekaa, watu wanapitia matatizo mengi. Mtu anakuja ana matatizo yake ya ndoa, anakuambia kaka, mimi napitia hichi, mume wangu ni mlevi, anarudi saa asubuhi, sio nini na nini. Unamsikiliza, anakuambia, afu anakuambia eti usimwambie mtu. Kweli wewe umeshindwa kukaa nacho kwako, mimi ndio ni store ya umbea, ya mambo yako. Kesho asubuhi mimi nafanya press conference, nachukua group la WhatsApp na kuunga wewe na mume wako, naandika voice note na left. Na ukishakuwa na addiction ya umbea, hadi ukiwa kanisani unaambiwa tu jicho lako Bwana lina. Umeona mchungaji leo amekuja nani linaniona na kadada sikapendi kana sketi fupi ana linaniona. Yaani mpaka ibada inaisha hakuna kitu umepata. Na unajua tatizo la umbea ni kwamba huwezi kuongea umbea Kiingereza. Dakika 3 ifike unaambia, hey, my friend Judith, hey, Judith is a problem. Hey, my friend Judith and his husband, they get separated. Hey, yesterday but one guys. Hey, guys, Norway, I'm talking about backbiting, gossiping, and you know. God is good. I appreciate you. I love your support. Yeah. Na kuna baadhi ya nyimbo ukiwa unazisikiliza unaweza ukajua kabisa ni mziki wa gospel. Kwa mfano ule nyimbo wa Wema wa Mungu, ukiangalia unaweza ukajua, lakini mashairi yake ni kama tu michambo ya taarabu. DJ, tupe hiyo ya mziki wa gospel watu wasikie.
Shetani na mama mkwe wake wanalia,
Hebu acha. Hiyo ni gospel beat tu ndio imefanya hiyo gospel, lakini ni michambo tu hiyo ya taarabu. Sasa ngoja tufanye. Tuchukue ya mashairi, tutoe beat, alafu tuchukue beat ya taarabu, tuone kama sio taarabu. DJ. Shetani na mama mkwe wake halo. Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Shetani na mama mkwe wake wanalia. Walijua sina Mungu hawakujua. Walijua nitakufa hawakujua. Halo, wapi Meshaki, Shadraka na Abednego wewe? Maserafi na makerubi, Maria Bikira Maria, watoto wa Bethlehemu warambishe. Jumanne Ulaya. Asanteni jamani, niondoe ujinga hapa. Mama, we love you. Mimi najiandaa tu kusherekea. Yaani Oktoba mimi kura najua tutapiga, mambo yataenda. Mimi najiandaa tu kupiga kigelegele. Nitakaa Mwenge pale kwenye mataa, nitapiga kigelegele changu, kigelegele mtetemo. Kigelegele hakina jinsia jamani. Asante.
Asante sana mzee Shayo. Leo tumeona kolabo la gospel na taarabu, lakini msimwambie mtu. Mheshimiwa Rais.
Mabena TV, bahari ya michezo. Bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele kupata taarifa zote za michezo.